Salala mtazamaji, na kuambia asubuhi na mapema jijini Nairobi, maafisa wa polisi wameweza kumwagwa kama siafu siku hii ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023, siku ambayo kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya anakuja kuandaa maandamano yake jijini Nairobi. Maandamano ya duru ya pili baada ya kuweza kuandaa maandamano ya siku ya 7/7. Maafisa wa kitengo cha GSU wameweza kumwagwa kila kona ya taifa, in fact kila kona ya kaunti ya Nairobi, ili Bwana Raila Odinga asije akapita kuelekea Kamkunji. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Jumanne jioni maeneo ya saa 2 jioni, Inspector General ambaye ni Japhet Koome aliweza kupiga marufuku maandamano yake kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ambayo yanatazamiwa kuja kufanyika mnamo siku ya Jumatano kwa kuweza kusema kwamba Bwana Raila Odinga hakuweza kuwasilisha notification mapema. Kumbuka kwamba kando na maandamano yake Raila Odinga siku ya leo, maandamano kama vile ya matatu ya PSV, maandamano ya taksi, maandamano ya bodaboda, maandamano ya watu wengi hapa nchini yatakuwa yanafanyika jijini Nairobi pamoja na viunga vyake kuweza kulalamikia bei kubwa ya mafuta ya petroli hapa nchini. Kumbuka kwamba PSV wanalalamikia kuweza kufanyiwa retest kwa barabara, huku taksi wakiwa wanalilia mafuta ama bei kubwa ya mafuta hapa nchini, na kuambia siku ya leo ni kubaya, siku ya leo Zakayo anafaa kushuka.